Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha elimu ya mustalahul hadith. Na leo insha Allah tunaingia katika darasa ya saba, na darasa yetu ya leo itazungumzia hadithi sahihi. Tulisoma darasa zilizopita kwamba hadithi kwa mujibu zilivyotufikia zipo katika makundi mawili. Kuna hadithi zinaitwa mutawatir ambazo tulisema kwamba wamepokea kundi kutoka kwa kundi mpaka inafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na riwaya nyingine ni ahadi. Riwaya ahadi tulisema ni zile ambazo wamepokea watu mahdud, ni watu ambao si wengi, wanaweza kudhibitika kutokana na idadi yao, watatu, wanne, tano, wawili, mmoja, ambapo tukasema kwamba waliopokea watatu kwenda juu kidogo tukaita mashuhuri, na waliopokea wawili tu katika kila tabaka tukasema aziz, na tukasema waliopokea mmoja tukasema hadithi hiyo ni gharibu. Sasa hizi hadithi ambazo ni ahadi nazo zina magawanyiko miwili tena. Mgawanyiko kwamba ziko ambazo zina nguvu kwa maana ni sahihi, na ziko ambazo sio sahihi. Kwa hivyo kwamba tunasema leo kwamba tunazigawa zile hadithi ahadi katika makundi mawili. Kundi la kwanza, ma tarajaha sidqul mukhbir bi, ni zile ambazo yule mtoa habari, yule mtoa riwaya, tukilinganisha kwamba tunamkuta ule ukweli wake unakubalika zaidi, unapendeza zaidi, unaeleweka zaidi, hiyo riwaya hiyo inaitwa kwamba ni makubuli, ni riwaya ambayo inakubalika, ni ile rawi anayoitoa, anayosema rawi ambaye anakubalika na kueleweka kwa watu. Na nyingine inaitwa almardudu. Almardudu ni ile riwaya ambayo aliyoitoa habari, aliyoipokea ile hadithi, wale marawi mmoja au wawili waliokuwepo kwenye isnadi hakubaliki kwenye riwaya, ima hakubaliki kabisa au ipo kati na kati. Maana yake mtu akiipata riwaya yake anakuwa na mashaka, je, ni kweli au si kweli? Hii moja kwa moja inaingia katika maisha yetu ya kawaida kwamba utakuta unapokea taarifa kutoka kwa mtu. Kuna wakati ule mtu anayekuletea hii taarifa unamwamini sana, kwa moja kwa moja riwaya hiyo au habari hiyo anayokupa utaifanyia kazi na kuukubali. Na wakati mwingine anakuletea habari mtu ambaye una mashakashaka naye, una wasiwasi naye, bila shaka utakuwa na taraddadi, itakuwa ni kweli au sio kweli. Alafu kuna wale ambao unajua wazee wakali, wao ni waongo, kila habari anayokupa ni uongo. Kwa hiyo hawa wanaitwa riwaya yao moja kwa moja itakuja kuzungumza huko ni maudhu. Kwa hivyo hii riwaya makubuli tunaizungumza leo, ambayo moja kwa moja nilikwambia tunazungumzia hadithi sahihi, inagawanyika katika vipengele vinne. Kuna riwaya inaitwa sahihu lidhati, na nyingine inaitwa hasanu lidhati, na nyingine sahihu lighairihi. Maana ni sahihi lakini si yenyewe inajitegemea, baada yake kuna riwaya nyingine huko nyuma inaibeba, inaifanya hiyo hadithi kuwa sahihi. Na nyingine inaitwa hasanu lighairihi, maana yake riwaya si yenyewe ni hasan, badala yake kuna riwaya nyingine inaifanya hiyo riwaya iwe hasan. Moja kwa moja tukianza na taarifu ya hadithi sahihi, Daktari Mahmud Tahani anasema kwamba mattasala sanaduhu binaqli adil dhabiti am mithlihi ila muntahahu min ghairi shudhudhi wala illa. Hadithi sahihi ni ile ambayo imetimiza sharti tano. Ili hadithi sahihi inahitaji kutimiza sharti tano. Sharti ya mwanzo, mattasala sanaduhu, ni ile ambayo sanadi yake ni muttasil, kwa maana kila rawi aliyekuwepo katika ile sanadi awe ameisikia riwaya moja kwa moja kutoka kwa shekhe wake, na huyo shekhe wake moja kwa moja kutoka kwa shekhe wake mpaka inafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana kwamba isiwe hapa kati kwamba kuna mtu anaipokea hadithi. Kwa mfano mimi nasema kwamba nimemsikia shekhe fulani, huyo shekhe fulani mimi sijamkuta, badala yake kuna shekhe ambaye nimemsikia ambaye ndo alimsikia huyo shekhe. Huyu aliyedondoshwa hapa kati hajulikani hali yake ni ipi. Kwa hiyo watu wa hadithi hawataki kama hivyo. Ule uliyemsikia lazima umtaje, kwa maana ya kwamba utamsikia mjukuu alisema babu, babu yako ulimkuta? Hakumkuta. Atuambie nani alimsikia kwamba babu yake alisema maneno hayo. Hiyo ni sharti ya mwanzo muhimu kwamba sanadi lazima iwe muttasil. Sharti la pili akasema kwamba binakil adili, huyu anayenukuu hii riwaya lazima awe mwadilifu. Mwadilifu kwamba lazima awe mwaminifu katika dini yake, awe mwaminifu, mkweli, anafanya ibada, hafanyi mambo ya ajabu machafu. Al-Imam Ibn Hajar Asqalani akasema kwenye Nusha, akasema al-adlu man lahu malakatu tahmiluhu ala mulazamati taqwa wal murua, kwamba ni yule ambaye ana malaka, ana kipawa, anafanya ibada, Hafanyi mambo ambayo yatamvunjia heshima zake, hafanyi mambo machafu, anajiepusha na mambo machafu, mambo ya madhambi, ufasiki, mambo ya uzushi na nini. Rawi lazima awe anasifika na sifa hizo, kwa maana ya kwamba rawi anatakiwa awe mwadilifu. Kiwa mwadilifu rawi, kwanza katika hadithi lazima rawi awe Muislamu. Yule anaipokea hadithi lazima awe Muislamu. Riwaya sio kuwa Muislamu haipokelewi kwenye hadithi. Lazima awe baligh, aqil. Kwa anayepokea, anayehadithia hadithi lazima awe amebaligh, awe ana akili timamu. Yule ambaye hana akili timamu, hajabaligh, anaweza kusikiliza hadithi lakini sio kusomesha hadithi. Hii ni sharti ya pili kwamba rawi lazima awe mwadilifu. Sharti ya tatu ni dhabiti. Rawi lazima awe ana dhabiti nzuri, ana hifadhi nzuri, ana uwezo nzuri wa kuyanakili, kuyathibiti maalumati yale ambayo ameyasikia kutoka kwa mwalimu wake, kutoka kwa shekhe wake, kutoka siku aliyoyasikia mpaka siku yeye anayohadithia. Na dhabiti ziko za aina mbili. Kuna dhabiti ya kwamba rawi ana dhabiti, anadhibiti maalumati kwa kutumia akili yake, kwa maana ya kwamba anasikia riwaya kutoka kwa shekhe wake, haandiki mahala. Haandiki mahala, yeye akishasikia ameshameza pak. Na dhabtu sadri kwamba anatakiwa huyu rawi an yuthbita ma samiahu, yathibiti yale aliyoyasikia, ile riwaya aliyosikia kutoka kwa shekhe wake, bihaithu yatamakkanu min istihdharihi matasha, kwa namna ambayo kwamba aweze kuyaleta yale maalumati aliyosikia kwa mwalimu wake kutoka kutuhudhurishia, kutusomesha watu, kuyasema, kuyahadithia au kuwahudhurisha tu akilini mwake kwamba nilisomeshwa hivi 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 kwa muda wowote anaotaka. Yani maana yale maalumati yathibiti aweze kuyatoa muda wowote anaotaka bila ya kukosea. Hii ni dhabti, inaitwa dhabtu sadr. Kuna dhabti nyingine, dhabtul kitaba. Dhabtul kitaba ni kwamba huyu rawi anatakiwa riwaya yake aidhibiti kwa maandishi. Ya maana kwamba kuna baadhi ya marawi walikuwa hawatumii akili yao kudhibiti riwaya, badala yake kile anachosomeshwa na mwalimu wake anakiandika katika buku. Sasa hiki alichokiandika anatakiwa akidhibiti na akilinde, kisije kikaliwa na mchwa, kisije kikanyeshewa na mvua, ikapigwa na maji, ikaanza kufutika. Baadaye akaja kuhadithia mambo ambayo sio aliyofundishwa na mwalimu wake. Na moja katika kudhibiti riwaya ambayo umeandika katika kitabu kutoka kwa Sheikh, lazima uende ukafanye mukabala. Je, ulichokiandika hiki ndio sawa sawa alichokitamka shekhe au alichokitamka shekhe kingine ulichokiandika wewe chengine? Sharti la nne, hadithi iwe imesalimika na shudhudh. Hadithi isiwe na shudhudh. Shudhudh maana yake ni rawi ambaye anaaminika akaenda kinyume na anayeaminika zaidi au wanaoaminika wengi. Kwa mfano, anakuja mtu ambaye unamwamini, mfano mwanao anakuja anakwambia, ndugu yangu ameenda pwani, ameenda pwani kuoga. Anakuja mkeo, mama wa huyo mtoto, anakwambia bwana, mwanao leo ameenda skuli. Bila shaka katika upokeaji wa hizi habari kuna mmoja anasema yuko pwani, mmoja hapa atakubalika zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo ile riwaya ima ya mtoto au ya mama, moja hapa itakuwa ni shadh, nyingine itakuwa mahfudh. Kwa maana ya kwamba moja itakuwa imekubalika, nyingine itakuwa haikubaliki. Maana yake ni kuzigonganisha zile riwaya. Je, zinaendana sambamba? Zinapokuwa zimetofautiana, hawa marawi tunawapima kwamba nani ana dhabiti nzuri kuliko mwingine. Kwa hiyo yenye dhabiti nzuri riwaya yake inakubaliwa, ambayo inaitwa mahfudh, tutakuja kusoma inshallah, na yule ambaye haikubaliwi riwaya yake itaitwa shadh. Hiyo ni sharti ya nne. Ama sharti ya mwisho ya tano, kwamba riwaya iwe imesalimika na illa na dosari. Kwamba riwaya inatakiwa imesalimika illa na dosari. Kwamba dosari inakusudiwa riwaya wakati mwingine inawezekana ikawa dhahiri inaonekana ni sahihi, kumbe kuna jambo ndani ya riwaya likawa haliko sawa, ikasababisha riwaya nzima itupwe, yani isisihi. Na ila inawezekana ikawa katika isnadi, ila inawezekana ikawa kwenye matini. Kwa mfano tu nikupe mfano mdogo wa ile iliyokuwa kwenye matini, riwaya ambayo sote tumehifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kutengeneza makaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kutengeneza misikiti katika makaburi ya mitume. Akasema kama takhathatil yahudu wan nasara, kama vile walivyofanya Mayahudi na Wakristo. Kwenye Mayahudi sawa, huenda naam, ama kwenye Manasara hapa kuna Manasara mtume wao ni Nabii Isa. Okay, alifariki lini? Hizo ndio sharti tano za hadithi sahihi. Sharti tano hizo, tatu ni muttafaqu alaihi baina alfuqaha walmuhaddithin. Ama mbili zilizobakia, shudhudhi na illa, mafukaha hawazizingatii kama ni sharti ya kusahihi hadithi. Na taaliki hii ameielezea Alhafidh Aldhahabi kwenye Almuqidh na pia Ibn Mulaqini katika Almuqni kwamba mafukaha pakubwa, inapokuja riwaya wao inapokuja riwaya kwamba imetofautiana na nyingine, wanahesabu kwamba hii riwaya na hicho kilichokuwepo hapo ni kwamba ni riwaya ambayo amestakili nayo thika, kana kwamba hii riwaya tujalie hiyo nyingine haiko, yani kana kwamba hiyo nyingine haiko, thika ameipokea hii riwaya iko hivi hivi, ndivyo wanavyoichukua mafukaha. Kwa hivyo tano hizi mbili mukhtalafun fihi baina almuhadithina walfuqaha. Mfano wa hadithi sahihi, Dr. Mahmud Tahani ametoa mfano wa riwaya aliyopokea Bukhari kwenye sahihi yake. Qala, amesema bwana Bukhari, hadathana Abdullah bin Yusuf qala akhbarana Malik an Shihab an Muhammad bin Jubair bin Mut'im an abihi qala samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaraa fi al-maghrib bit-tur, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalisha swala ya magharibi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalisha sala ya magharibi na alisoma surati Tur. Riwaya hii ameipokea Bukhari kwa kupitia mashekhe watano. Anataka kuonesha namna gani zimethibiti hizi sifa tano katika hadithi hii. Hizi sharti tano za kusihi hadithi zimethibiti katika riwaya hii. Akasema la mwanzo kabisa, sanaduhu muttasil, kwamba sanadi yake hii riwaya ni muttasil. Kwa sababu gani? Kila shekhe hadithi hii ameipokea kutoka kwa mwalimu wake. Bukhari amepokea kwa mwalimu wake Abdullah bin Yusuf, na yeye amempokea hadithi hii ya Abdullah bin Yusuf kwa mwalimu wake ambaye ni Malik ibn Anas, naye ameipokea kwa Ibn Shihab. Hawa kila mmoja ni mwanafunzi kwa mwenzake. Ama ana iliyokuwepo kati ya aliyofanya, ama ana aliyofanya Malik na Ibn Shihab na Muhammad ibn Jubair haidhuru. Kwa sababu gani? Hawa sio mudallisin. Ndugu yangu mtazamaji, kuna baadhi ya marawi walikuwa wanaitwa mudallisin, na hawa tadlis wanaitwa na hawa wanaitwa mudallisina kwa sababu wakati mwingine wanafunzi wa hadithi wanakuwa darasani, mmoja anakuwa haji, kwa mfano tu anakuwa haji, mwalimu anasomesha hadithi, yule aliyekuwa hajaja hii hadithi wakati anasomesha mwalimu hakuwepo, anaisikia kwa wanafunzi wenzake. Baada ya kusema amemsikia mwanafunzi mwenzake, anamkata yule mwanafunzi mwenzake, anasema amemsikia Sheikh, lakini hasemi kwamba nimemsikia, anasema an Sheikh, kutoka kwa Sheikh, hasemi nimemsikia, kwa sababu akisema nimemsikia ataonekana muongo moja kwa moja. Kwa hivyo riwaya hii ni tadilisa. Hawa bwana hawakuwa na sifa hizo, kwa kutumia an, hata kama inaonekana kwamba walikuwa wanatumia watu fulani, kwao haidhuru, kwa sababu sio mudallisin. Hiyo sharti ya mwanzo imetimia kwamba ni sahihi. Sharti ya pili na ya tatu pia zimetimia kwa marawi. Kwa sababu gani? Tumesoma sharti ya pili, wawe ni maadilifu, wawe ni dhabti yao iko nzuri. Hawa marawi ni wasfu wao uko vizuri katika kutubu wa jarh wa ta'dil, wanaaminika vizuri na wameelezwa vizuri katika vitabu hivyo. Mfano al-Imam Ibn Hajar Asqalani kwenye Takrib Tahdhib amesema huyu rawi wa mwanzo ambaye ni shekhe wake Bukhari, Abdullah ibn Yusuf, akasema hivi ni thiqa mutqin min athbati nnasi fil Muwatta, katika mathika zaidi katika riwaya ya Muwatta Ibn Malik, ni katika mathika zaidi katika riwaya ya Muwatta Imam Malik ibn Anas. Ama Malik ibn Anas mwenyewe amemweleza Ibn Hajar Asqalani katika Takrib Tahdhib akasema rasul mutqinin, imam hafidh wa kabirul muthbitin, ni wasfu wa Imam Malik ibn Anas. Ama Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Zuhri akasema faqih hafidh muttafaqu ala jalalatihi wa itqanihi wa thabtihi. Ama Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im akasema thiqa. Ama Jubair ibn Mut'im ni sahabi jalil, na masahaba wote ni waadilifu. Kwa hivyo tunaona kwamba riwaya hii imetimiza vigezo vitatu kwa wakati mmoja. Sanadi muttasil, marawi wake ni dhabit, waadilifu. Ama tukitizamia vigawanyo vingine vya sharti za hadithi sahihi, akasema li'annahu ghairu shadh, riwaya sio shadh kabisa. Kwa sababu gani? Haijaja riwaya nyingine ikapingana na riwaya hii. Jingine la mwisho akasema annahu laysa fihi illa min al-ilal, riwaya hii haina dosari yoyote katika dosari za kusihi hadithi. Ndugu yangu mtazamaji, leo tuishie hapa, insha tutaonana tena katika darasa ijayo ambapo tutaanza na hukumu ya hadithi sahihi.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.